Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule wewe, usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Mimi si Mkenya, bila naweza hata ondoka hapa nasaidia na watoto, bila naweza lipa, yeye ndiye alikuwa na
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu anazidi kutupea uhai na kuleta mvua. Mvua imetutoa penye tumekuwa. I think the last video nimesema nitatafuta mahali popote kwa zuku nje kunanyesha. So hatungeweza kuendelea kusimama penye kunanyesha, ilibidi tuchukue kauba tukimbia hapa mpaka penye tuko hapa, tuweze kukaa chini mahali pametulia, tuweze kufanya follow up kwa sababu nikiongea mama amefika. Karibu mama.
Asante.
The deputy principal ako hapa.
Thank you.
And we have the wife to Mr. David, the teacher. The teacher of agriculture and mathematics. Bwanako ni mnyama mwecheche. Anafunza hesabu akiwalima. Unajua hivyo?
Nasikia tu.
Wewe unasikia? Wewe anakufunzanga hesabu pia agriculture akikulima. Kama iko na namna gani?
Anifundishi kwa sababu mimi ni bibi yake.
So wewe akufundisha. 1 plus 1?
Hawa hapana.
Yeah, hapana. Sawa, asante kama akufundishi ni sawa. So that is the parent, mamake Sheila. Na huyu unamjua. Mama, huyu ndiye alikuwa anataka kuongelesha. Venye tuliambiwa na deputy principal, huyu ndiye alikuwa anataka kuongelesha. I think karibu, huyu ndo bibi yake Mr. David the teacher. Na huyu ndo mama mzazi wa mzazi huyu mtoto anajiita Sheila the student. So I think conversation ni yenu. Deputy principal maybe ataongea tu akiona mahali pa kuongea. But the conversation is between wewe na huyu. Karibu.
Habari yako bibi ya David?
Mzuri.
Uko salama?
Niko.
Mimi siko salama. Ndio nasema ulikuwa unataka kuniona na ndio imefanya nifike. Unielezee yenye imefanya uniite.
Umefanya vizuri sana. Nimekupea heshima kubwa sana kuja tupatane. Siku na amani kabisa kuhusu maneno ya mwalimu aitwa David. Sababu nimepatikana na mtoto wako Sheila. Naomba tu kwa heshima yako, kama we ni mwanamke kama mimi, na kuomba tu kwa heshima yako, mimi ni bibi yake, sina kuomba tu kwa heshima yako unisamehe kwanza, alafu kama tunaweza kuelewana tuelewane tu.
Sasa naye hapa kusamehe ni ngumu. Bwanako alikuambia anakuanga shuleni na ni mwalimu wa boarding. Umeshawahi ona akiwa na shida yoyote akiwa kwa nyumba? Ama anakaanga kama mzee mwenye hafanyi kitu yoyote na huko nje? Ama kwa nyumba huwa anajitreat aje? Ama huwa anakutreat aje akiwa kwa nyumba?
Hapana.
Kama bibi yake.
Hapana Mama Sheila. Tulikaa tukiishi kama mwanaume na mwanamke, na mimi pia nimempea heshima yake kama mwalimu, si ndio? Sasa unajua bila anafanya huko shule boarding school, sasa niambia anakuanga busy sana. Saa zingine anakuwa kwa duty. Sasa kaniambia kutoka huko shule every day, uende asubuhi mpaka jioni kuja hapa, ni atatumia fare mingi. Sasa akaniambia ati sasa amepata nyumba ingine hapo ambao wamemkodesia. Sasa anaweza nini hapo, baada ya mwezi anakuja anatuona, atatutembelea. Sasa hapo sasa siri ya ndani huko ya shule siwezi jua kwa sababu mimi si mwalimu, mimi ni bibi yake.
Najua
kwa shule, kwa nyumba mnakaanga kama ni mwalimu ama mnakaanga kama we ni bibi yake?
Mimi ni bibi.
Najua akifika kwa nyumba kuna tofauti ya mwalimu, kuna tofauti ya bwana. Akifika kwa nyumba huwa anakaa kama bwana ama anakaa kama mwalimu?
Yeye anakaa kama bwana yangu, mimi ni bibi yake. Sasa akikuja namkaribisha, najua yeye ni mwalimu kwa shule. Sasa yeye anafanya kazi, najua anafanya kazi. Sasa madharau yoyote ambayo ananifanyia hakuna. Mimi namuachia tu upande ya kwake, akikuja anatutembelea, kuna ubaya, narudi kazi.
Sasa kama wewe ni bibi yake, ulize swali. Shuleni umesikia kesi yoyote? Juu hiyo kesi ndio imefanya nikuje hapa. Ameshakuwa urafiki na mtoto wangu. Na huyo bwana wako amekosa heshima kabisa kabisa kabisa, juu anakulianga wasichana kwa choo.
Pole pole mama.
Umesawa isikia hiyo? Ama najua hajai kukuelezea. Hiyo jambo, kuna jambo yoyote principal amekuambia? Juzi sasa mimi kwa nyumba, wewe kama bibi yake, kuna heshima ama kuna fenye mnakaanga kwa nyumba na hakuambiangi muende kwa choo, lakini yeye kama mwalimu juu hana nafasi anaenda kukulia wasichana kwa choo.
Hiyo naye siwezi furahia kwa sababu hiyo pia ni aibu kwa pande ya kwangu na ibisa paka shule. Sasa kwa heshima yangu Mama Sela, nimekuita tusikilizane. Bila wewe ni mzazi, mimi pia ni mzazi. Nina watoto wadogo. Kuna watoto wadogo pia, niko na miezi 6 na miaka 3. Sasa tusikilizane tu, ndio maana nimekuita tusikilizane, kama tunawezekana tusikilizane, tuone bila tutatatua hivyo.
Sasa wewe unajua bibi yako bwanako ametia msichana wangu mimba. Unajua sasa atamchukua akiwa bibi wa pili.
Nasema
kwa sababu unaniambia pole, sikatai hiyo ni pole. Lakini unajua anachukua mtoto wangu kama bibi ya pili. Juu amesawa mtia mimba.
Inaonekana
sijakataa.
Kwa sababu sasa haina adha, mimi siwezi chukua shida sasa. Atamchukua kama bibi yake wa pili. Sasa ukubali kwa sababu mimi ameshamtia mimba na nimeshasema awekwe ndani. Tuliongea na Madam Principal nikamwambia itabidi amweke ndani. Kwa sababu hatujui kama hivyo ndio anafanyanga, anakulianga wasichana kwa choo. Kuna bahati, huyu ni bahati mbaya alipata mimba na wenye hawapati anawafanyianga nini?
Inawezekana wewe mnaongea na bwana yako.
Hapana, hapana. Principal, atekuwe wewe sasa we ni bibi ya mwalimu, ifanyike kwako hivyo, unaweza furahia hiyo maneno?
Mimi siwezi furahia na siwezi kuwa bibi ya mwalimu juu mimi si bibi ya mwalimu.
Ndio nakuuliza. Inaweza fanyika tu, hiyo tu ni bahati mbaya, hiyo tu ni bahati mbaya ya kwanza, hajawahi fanya kama hiyo bado.
Unajuaje?
Bahati mbaya tunataka arushwe ndani ndio ipate nini funzo kwa wengine.
Hata mimi mwenyewe sijafurahia kwa sababu napata aibu. Mimi napata aibu kabisa.
Huyu bwana yako hiyo ni kitu amezoea. Kazi yake ni kuenda kuranda. Hata maybe si wanafunzi peke yake.
Hata huko
maybe huwa anadili na baka walimu. Kama atapatikani anawakulia kwa choo hata walimu wenyewe. Juu unaona sasa amekosea shule heshima, amekosea wanafunzi heshima, hata we mwenyewe amekukosea heshima. Kwa sababu unajua akifika kwa nyumba yeye anajifanya mwanamume mzuri sana. Mzuri sana, ako na heshima zake. Na kumbe ni bure kabisa. Bure kabisa.
Sasa ndio maana nakuomba. Sijawahi fika shule hapo kwa sababu mimi siwezi enda huko shule kama mimi ni mwalimu. Naona nafaa nimuachie upande ya kwake, mimi ni bibi. Sasa kama sasa hiyo sasa bila imefanyika sasa inabidi nikuje kwa sababu mimi niko na yeye. Sasa siwezi.
Sasa unakuja umwambie nini, ama ukimwona ndio huyu ametoka utamfanya nini ama
Unajua mtu akifanya makosa na kanya yeye ili afanye nini?
Utamuonea
si ako kwa mkono ya sheria. Sasa nilikuwa naomba nyinyi wawili tuone bila
utamuonea wapi? Ameshaenda ndani, msichana wangu ako ndani. Kwa sababu ya tabia zao mbaya. Juu nilisema wakae huko wapate funzo kwa wao wawili. Hata mtoto wangu bado ako ndani.
Mama Sela, naomba tu we mwenyewe.
Mimi nileta mtoto wangu asome, sikuwa namleta shuleni apewe mimba na walimu. Kwa hivyo hiyo kitu ni mazoeo ya bwana yako, hivyo ndio anafanyanga. Maybe hata huku kwa nimba zako anakulanga mpaka nimba zako na ujui.
Najua.
Unajua?
Nimejua amefanya vibaya na amefanya vibaya. Amefanya vibaya ndio maana nimekuita. Nimekuimba kwa heshima yako tu ili ufanye nini? Tuongee mambo yote kwa
bahali. Unajua mzazi Ukiona ni mwalimu mwenzake, mwalimu anafanya hizo tabia, unashindana na kusamehea mtu. Kwa sababu yeye anafanya hivyo ila aniharibie mtoto wangu.
Na si amharibie juu already ashamharibu.
Unaona?
Sasa mimi yenyewe nakuomba tu.
Mimi huyu mtoto hata si wangu. Huyu mtoto ni wa Huyu mtoto ni wa brother in law.
Niko na watoto wadogo. Mimi ni
Sasa ameshapewa mimba. Mtoto huyu ako na mtoto mwingine analea mimba.
Hiyo ni makosa na naomba tu.
Na Mama Sheila, tunafaa tuchunguze ama tu mtoto wa pili ni wa huyu mwalimu.
Na makosa tu.
Maybe Juu hizo tabia amezoea kufanya fanya hivyo.
Inaweza kuwa ni wake.
Huyu mwalimu amejikosea heshima. Unaona ati anaenda kuambia watoto waende kwa nyumba yake nilileta mtoto asome ama akamwoshange kwa nyumba zake ama amfulie mpaka nguo.
Hizo zote sijui, hizo zote sijui chenye nafanyika shule sijui.
Na wewe ulikuwa unapiga simu hata masaa unaongea naye vizuri.
Amemfanya bibi.
Tunaongea, akipiga napokea, tunaongea tu. Akikuja nyumba kwa nyumba anaongea.
Na anakwambia ako salama sana.
Ako salama na madhara yoyote ambayo ananifanyia mimi naonyesha hizo vitendo hakuna. Haijawahi fanyika. Ndio hiyo ndio mara ya kwanza na kuomba Mama Sela.
Mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa nini?
nakuomba. Wiki iliyopita.
Kwa sababu wewe umesaa sasa.
Ya jana.
Si umesaa sasa? Ama ulikuwa na mimba, hana kazi na wewe sasa. Juu ulikuwa umepata mimba.
Wewe sasa wewe.
Aende sasa asikie utamu pahali kwingine juu sasa wewe umesaa sasa amesha kuondokea, si ndio?
Sasa. Hapana.
Ndio anaenda kutiatia wasichana wenyewe mimba.
Nakuomba tu Mama Sela, nakuomba na heshima yako.
Anaharibia watoto, anaharibia watoto maisha.
Nakuomba tu.
Kwa nini sasa?
Nakuomba tu. Nakuomba tu tengeneze tu hii maneno.
Unajua sasa uchungu wewe unayosikia ni kwa sababu maybe hata hakusaidii. Hapo unamtetea juu wewe ni bwanako.
Sasa hapo yote.
Maybe hakusaidii.
Naona
Ni kuna kazi yoyote unafanyanga juu hata ukifanya hiyo ni kazi ya bwana wako.
Sasa unaona
Hata kama unafanya kazi, bwana wako anafaa kuchukua mambo yake ya kufanya kwa nyumba.
ukiangalia tu Nakuomba tu.
Anafaa kuangalia watoto wake.
Ukiangalia tu.
Hata kama unafanya kazi, kuna mambo anafaa kufanya kwa nyumba. Kukula anafaa kuangalia watoto, analipa nyumba na anaangalia watoto wasipate shida yoyote.
Bwana wake tu anamletea chakula hapo, bibi anamwachilia bwana, sasa wewe enda funza.
Najua, najua.
Kujua bibi ni bwana anaenda kufunza nini kwa shule.
Sikia, najua anaenda kazi. Najua ni mwalimu anaenda kazi, akikuja sitaki kumpea stress kwa sababu anaenda kazi, mimi nabaki kwa nyumba.
Kuletea chakula ni hivyo.
Baada ya miezi anakuja, mwisho wa mwezi anakuja, si
Miezi. Hawezi kuja kwa haraka juu anatia wasichana wengine. Si unasikia anawapeleka kwa choo? Hata unashindwa design ya choo ni gani ndio hiyo gani?
Kupeleka kwa choo anawafungia kwa nyumba, wanaambiwa wasitoke kwa nyumba.
Pole sana Mama Sela, pole pole.
Hawezi kuja nyumba, anakuja kufanya nini?
Pole, Pole, sana.
Kama anajimalizia mambo yenye anafaa kujimalizia, anakuja kwako kufanya nini?
Aibu hiyo yote nimesapatikana na aibu.
Hebu niambie sasa, umeshaaibika juu kila pahali unaonekana kwa TV.
Naomba
Si hata uliona kwa TV?
Sikupenda kwangu.
Uliona kwa TV hiyo kitu?
Nimeona.
Unafikiri ni wangapi wameona hiyo kitu?
Sikupenda kwangu.
Amekutia aibu mpaka kwa abroad. Amekutia aibu mpaka kwa wazazi wenu.
Mpaka kwa wazazi, mpaka kwa mwalimu. Naomba tu kwa heshima yako.
Na nimesikia ukiniambia wewe si Mkenya.
Mimi si Mkenya. Bila naweza hata ondoka hapa nasaidia na watoto, bila naweza lipa, yeye ndiye alikuwa na
Ni vile nasikiaga huko kwenyu kuna wanaume wazuri. Wewe uliona tu kuje tu Kenya uchukuane na kifagio kama hiyo.
Unajua nini? Eh? Vile Mungu amepanga pia ujue.
Ulitoka Kongo mkuje kutia wasichana wa wenyewe mimba.
Mkuje tu
Hiyo ndio kazi mlikuja kufanya Kenya.
Ndoa vile Mungu amepanga huwezi jua.
Alikudanganya?
Huwezi jua.
Unajua kuna kupanga kwa Mungu na kupanga kwako.
Naomba tu.
Sasa mlitoka Kongo mkuje mtie wasichana wetu mimba, si ndio?
Mimi ndio nimetoka Kongo.
Wewe ndio umetoka Kongo.
Eh.
Bwana wako ametoka side gani?
Yeye ndio Mkenya.
Mkenya wa side iko.
Half caste Mjaluo.
Side gani?
Half caste Mjaluo.
Yeah?
Kwa hivyo ametoka Ujaluoni huko Kisumu na Kiambu ama?
Mkikuyu Mjaluo. Eh,
Kwa hivyo hiyo ni nyang'au ya kila pahali. Hakuna pahali yesi tembea.
Yeye ni half caste.
Inaitwa half caste juu ina half caste kila pahali.
Mkikuyu Mjaluo. Eh.
Eh? Ina half caste kila pahali mpaka kwa wasichana wenyewe.
Yeye ni Mkikuyu Mjaluo. Sasa mimi nilikuwa nakuomba tu kama mzazi.
Unajua mambo, wacha akakae ndani.
Wacha akakae ndani. Wacha kumhurumia bwana yako.
Ajifunze huko ndani kwa sababu hana heshima.
Wacha akakae ndani.
Sasa mimi nimekwama, watoto nimewacha kwa nyumba huko.
Na wewe mama, kwani kazi yako tu wewe unataka tu kuzaazaa ufurahishe bwana, unazaazaa kwa nyumba, si ndio?
Nimewacha jirani.
Ukue bibi nyumbani wakati anaenda kutia wale ni wale wengine mimba huko. Si,
Ukitoka akikuoa akikuoa ulikuwa sasa tuseme unajua ukiolewa ukikuja ndio ukikuja ukikuja kuolewa mam, ukikuja kuolewa unasomanga tabia za mtu.
Niko tuna watoto wawili, niko tuna watoto wawili. Sasa hao watoto bado ni wadogo, wadogo, wadogo sana.
Huyu mtu ako na aina gani? Anakuanga na tabia za kuhanyahanya ama anakuanga stable ama ni bwana ya aina gani? Wewe ni uliona aje kama hamjachukuana na yeye?
Unaona
Unasikia wewe ni mkoko, kwa hivyo maybe hata wewe ulikuwa umetoka kwenu kuja upate bwana.
Hata labda hajaenda hata kwao.
Unaona chenye naendelea hapa Mama Sela. Sana sana deep huyu mume wangu hajanifanyia madhara hata kama alikuwa anafanya hiyo kaba yake huko na watoto wa shule hajanionyesha. Naona akikuwa hapa kwa nyumba hapa hako tu na heshima ile, yani anionyeshe.
Huwezi elewa.
Wewe unajua kwao, wameshakupeleka kwao.
Wamekupeleka kwao? Wewe umeenda kwenu?
Wamekupeleka kwao.
Kwao sijaenda.
Sasa unaona ndio alikutia mimba sasa akakuja kukuweka hapo kama box.
Wazazi yake ndio nakuja hapa. Wazazi yake ndio anakuja hapa. Tulikuwa tunapanga watoto wakifunga ndio tuende nyumbani tupeleke watoto nyumbani.
Wanakuja aje na ujui kwao? Sasa akikuacha utaenda wapi?
Sasa mtampeleka aje nyumbani na ako ndani na sioni akiachiliwa ndani?
Sasa akikuacha
Ndio maana nimeita Mama Sela kwa heshima yake.
ni kweli nitakusamehe ama nitamsamehe?
Yeye ndio mambo ya case, yeye ni mambo ya case. Tuone vile kama tunaweza kutengeneza hii maneno, tuone vile mtu wao kuongea tu.
Ni kweli nitakusamehe ama nitamsamehe hata yeye. Na wewe sasa tujue haujui kwa kina bwana. Ni kweli?
Apotee.
Sasa tuseme akitoka sero hata kuja kwako mami, utaenda wapi na watoto wa Kongo na wa Kenya na half caste? Utaenda wapi?
Ujui Ujaluoni, ujui Kuyuni.
Wazazi naye nimewajua.
Unawajua lakini hujui kwao.
Nawajua tu, wanakuja tu hadi paka kwa nyumba mali kwa nyumba.
Wakikosa kukuja hapa utapeleka hawa watoto wapi?
Utapeleka wapi watoto?
Sikatai, wanakuja hapa.
Unaona vile mnajiharibianga?
Bado tu ni watoto wao.
Hiyo yote tunaelewana na wewe.
So saa hii bila sasa hata wazazi hao bado hajasikia, mimi ndio sasa nimebaki hapa. Kitambo wasikie wajue, sasa ni shida. Ndio maana nimekuja nimenyenyekea tu.
Na watajua tu juu si umesema imeenea kila mahali, watajua tu.
Bibi ya David, kuna kitu hujanijibu. Umesema wewe hujawahi pelekwa kwa kina David. Ni kweli? Amechukuana na Sheila, hata Sheila mwenyewe hajampeleka kwao. Ni kweli? Kwa hivyo hata nyinyi ni half caste za kuweka wekwa, si ndio?
Hapana, hapana.
Hata nyinyi ni half caste za kuweka wekwa, unawekwa na Sheila anawekwa.
Hapana, hapana, hapana hivyo.
Ni kweli?
Ndoa huo ni kusikilizana, mnaishi vizuri.
Kwa hivyo Sheila akiletwa mtasikilizana.
Sasa hapana, sivyo. Mwanafunzi bado hajakuwa ready kuoleka.
Ameshatiwa mimba na David mami.
Ndio maana nasema nimekuita ili tuone.
Unaona ile furaha ulikuwa sasa ndio upate yako watoto wawili, si kuna furaha yenye ulisikia furaha? Ndio Sheila sasa alisikia, sasa ndio amejishikilia huyo bwanako. Utaendaje?
Nimeomba tu pole.
Sikatai nakusikia pole. Kuna swali nakuuliza na hujanijibu. Unaona hiyo uzuri ulisikia wakati ulikuwa na saa watoto wako. Hiyo uzuri ndio Sheila alisikia. Sasa nataka mniambie mtakaa na Sheila juu atamchukua kuwa bibi wa pili.
Sasa ni amuzi wake, ukikubali maumivu, yani uamuzi wake yeye
Wewe utakubali.
Uamuzi wa nani?
David. Kama sasa sasa tunaongea kama yeye yuko sasa, akikuwa hapa ndio nafaa tumuulize yeye, ndiye ameleta hizo matatizo yote.
Wewe mwenyewe utakubali?
Na akikubali wewe utafanya nini?
Mimi sasa sina cha kufanya.
Kwa hivyo atakuwa anaenda anatia watoto mimba, anakuja anakuwa bibi wa pili, anaenda kwingine analeta mwingine bibi. Wewe tu uko hapo tu umekubali kama bibi ya David, si ndio?
Unakubali tu mabibi?
Hapana, si hivyo, sikupanga hivyo, sikupanga hivyo.
Unajua huyu David wako kitu ya kwanza maybe ama haumuonyeshangi mapenzi ya nyumbani ama unamwachilia. Unajua wanaume wanaendanga nje juu wewe kama bibi unamwachilia afanye venye anataka na yeye anaenda kujihioheria huko na huko nje kujifurahisha.
Hapana. Hapana. Sasa we pia unaelewa, we ni mama ya watoto, si ndio? We pia uko na mume, si ndio? Sasa wanaume wawezi toseka, akikuwa mbali huko anabadilisha akili yake. Huwezi jua.
Kunalingananga na venye umemweka.
Sasa ukikaa mbali utaki kuja kukusalimia bwana, atakosa kubadilisha aje? Lakini sasa shida yake anabadilisha anabadilisha na watoto wadogo.
Sasa unajua nini mwalimu? Mimi pia nilikuwa hapo, bado nimezaa mpya. Sasa singeweza hata tembea na watoto, niko na watoto wadogo wadogo.
Huyo bwanako, huyo bwanako na venye ako na mwili ndogo unaweza ichukua tu juu hivi na mkono moja tu hivi, na kuna tabia zenye hazieleweki. Tabia mbaya kabisa kabisa.
Sasa
Kwani hajipendi yeye mwenyewe? Hajipendi na hajipei heshima.
yeye mwenyewe amejileta aibu kubwa maisha.
Na hajipendi.
Na akianza kuleta hivyo watoto, hata ugonjwa atakuletea kwa nyumba.
Hata yeye mwenyewe anaona akuangalii.
Sasa nilikuwa nahitaji tu.
Umeisha kama umbu. Na unasema nakulisha, nakulisha nini?
Bado nimetoka kuzaa saa hii, nimetoka
Anakulisha.
Sasa hata unafaa
kuzaa.
Unaona mtu akisema sasa ndio unafaa kukua na mwili si kuisha kwa sababu kuna stress zako, unanyonyesha mtoto stress.
kukua uko na sasa hakulishi, hataweza kulisha Sheila, mtakaa aje?
Sasa isafanyika. Sasa tunaona tu tuone vile tutafanya ili mwalimu pia kuwe hapa tuone chenye anasema.
Unaona ukitetea huyo bwanako hata wewe kupea heshima. Fenye unamnyamazia, fenye unamwambia sijui ni vizuri Sheila akuje, Mkae na yeye hata kupea heshima.
Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Mali yako akishakuwa hapa, kukua hapo.
Kitu ya kwanza wewe ndio utaachwa sasa. Wewe mkongo sasa utajua kwenye utaenda. Kwa sababu mtoto wangu atakaa na huyo David. Unashika?
Sasa ndio hiyo nataka David akue hapa, ndio sasa uone vile nitamkanya.
Ehe. Atakuwa hapa ako wapi? Ako wapi? Unamkanya akiwa wapi?
Nitamkanya.
Sasa ako wapi na ako ndani?
Ndio
Itakuwa aje hapa?
David mwenyewe ako wapi?
naomba kwa heshima yako, wewe ndio mwenye kesi.
Mimi nilisema aende ndani
Mama uko na shida mingi.
Wewe ndio mwenye kesi.
apate adabu huko kwanza, akuliwe na chawa huko ndani ama na ngongoni huko ndani.
Uko na shida mingi sana wewe.
Akishakuja hapa ameisha na ataisha mara mbili.
Sasa ndio nasema
Eh?
yenyewe umefanya vizuri kuweka yeye kwa mkono ya serikali, sijakataa kwa makosa ambayo amefanya.
Na unamtetea na amefanya vizuri.
Na ya pili sijamtetea. Dambe amesafanya. Sasa tunaangalia tu vile tunaweza tatua hiyo maneno bila hata yeye pia niongee akikuwa ameketi hapa.
Sasa siwache akae ndani basi.
Mkikaa hata mkisikia vile ninamkanya kwa makosa ambayo amefanya.
Tutasikiza sisi na utamkanya tukiwa hapa, lakini unajua sisi tutaenda. Tutaenda. Huyu bwana hawezi acha hizo tabia. Tabia haezi acha.
Asipowacha sasa nitaona vile nitafanya na yeye.
Najua hata wewe mama mwenyewe, wewe mwenye mama mwenyewe hufikiri hata wewe. Akili zako hazifanyi kazi kabisa, zimelala. Unaona sasa David sikilala hata zako zimelala.
Ni kukaa kwa nyumba.
Hapana.
Zimelala zako kabisa, zimelala.
Akili yangu haijalala.
Akili zako zimelala, siko usingizini.
Hapana.
Zimenyamaza tu hivi sikilala.
Hapana, hapana.
Kwa sababu huyu David wako hata unasema anamaliza mwezi kabla hajaingia nyumbani.
Si ako duty baada ya wiki moja.
Kwa shule hakuna wakati mwalimu anakuanga duty mwezi mzima, anakudanganya kwa sababu kazi yake si alichukua nyumba huko shuleni ya kupeleka mademu, akishindwa kukulia kwa choo anapeleka kwa nyumba eh?
Duty mwezi mzima. Anakudanganyanga kwa duty mwezi mzima. Sasa yeye kazi yake tu ni kuleta tu wanawake, akikudanganya amepatiwa duty mwezi mzima.
Ameniambia yeye mwenyewe ameniambia amepewa nyumba.
Na wewe wakati amekaa hivyo unakataa kuchukua hatua, kwa nini hata ukuje utembee, umtembelee, ukuje ujue ni nini anafanya?
Shuleni.
Mimi nilikuwa nimemwamini ati yeye anafanya kazi.
Sasa nyinyi ndio mnatuma mabwana zenyu
Unaamini
Hapana,
watoke nje.
mwanaume?
siwezi tuma mwanaume. Hata we teacher, wewe ukikuwa bibi ya mtu, bwana yako naweza kubali ati umtuma aende haribu
Mwanaume si Mungu, unamwamini aje?
Mimi nitamtembelea juu nitataka kujua anaishi aje hapo penye yako.
kuna watoto.
Sasa wewe usipoenda kutembelea bwana yako utatoka tu nje.
Kwani hata wewe ukikaa mwezi mzima ukuangi na hiyo kiu ya kutaka kumuona?
Bado nilikuwa nimezaa mpya, nilikuwa nataka nishike shike nguvu, ndio sasa nifanye nini?
Akimaliza miezi 3 kama sio operation, hata ukimaliza wiki moja unafaa kwenda kumuona.
Unaenda unatembelea bwana
Unabeba hako
Na watoto
yako.
katoto mnaenda na yeye.
wawili wote, wawili.
Eh.
Enda nao si ni wake.
Eh? Kuliko hanya hanya na huko nje.
Na sina gari, nitatembea aje?
Si kuna matatu?
Si anakutumia pesa? Si umesema anakutumiaga pesa?
Si kuna matatu? Unabeba mmoja mbele mwingine nyuma. Si ni wako na wewe ulizana David wako.
Hapana, sivyo.
Eh, si mlisikizana hivyo na David uwekelelee watoto.
Sasa yeye alikudanganya hivyo.
Unaona venye
Na ndio maana unaona unafanya hizo
Sasa
anakuwekelelea watoto hivi kama mayai.
vituko.
Eh, kuku ikitaka kila siku.
Chunga asikuwekelee twingine.
Utakuwa ukitaka kila siku.
Mama Sela, nimekuita tu hapa hivi tuone vile tunatatua hii maana wewe ndio mwenye kesi. Wewe iko kama mama. Chungu ya mtoto ni hata mimi, hata mimi, hata mimi mwenyewe nina uchungu sana na aibu sana.
Niko na hiyo, niko mchungu kama mama, lakini bwanangu hana tabia mbaya kama za bwanako.
Hata vile naongea na nyinyi hapa sina amani.
Nasikia kuinama, ukiinama ukilia. Sasa inama ukilia. Hiyo aibu bwanako ameshakuweka.
Nakuomba tu, nakuomba tu, nakuomba tu Mama Sela.
Bwana, nitakusamea mimi, nimekuambia nitakusamea mimi. Lakini bwanako kwanza atakakaa ndani. Si ati nitamsamea muende na yeye nyumbani.
Mimi hata nataka akae huko.
Eh? Kiu utakuwa nayo kwa mwaka mzima ama miaka 2.
Aishi huko.
Juu hata wewe haunanga tamaa na bwana wako.
Already ako ndani.
Ungekuwa unaenda kumuona, unalala kwake siku moja mbili, alafu anakuachilia.
Nyinyi mnapigianga tu simu
Unajua nini?
Anaenda.
anakudanganya niko kazi, niko duty.
Unajua nini?
Hangekuwa na hanya, hata hangekuwa naenda kwa choo na watoto.
Unajua nini Mama Sela? Mwanaume bado alikuwa nawacha nishikeshike tu nipate nguvu kidogo ndio tuende kama watoto sasa amekuwa kuwa.
Tembea na huyo.
Unaona nimekuambia kama si kupasuliwa ukipata watoto. Unaona ukimaliza mwezi mmoja uko sawa. Si tunamwachilia na kaa nguruwe.
Anasahau kama ako na bibi nyumbani.
Eh?
Wewe sasa wewe ndio unatuma bwana wako.
Sasa hapo zote ni makosa yake. Mi siwezi tuma mwanaume, siwezi tuma kabisa. Siwezi tuma mwanaume aende afanye vitu kama hiyo, siwezi.
Sio unamtuma.
Ni yeye juu wewe umekataa kukaa kama bibi wa nyumbani.
Sio unamtuma. Yeye anaenda kwa sababu anaona unamwachilia. Unaona?
Sasa ningeenda
Juu huwezi pata mtoto ukaange miezi 3 ukiambia bwana ngojea, ukimwambia daktari alisema, daktari alisema na si daktari si bwana wako.
Sasa ningeenda
Na daktari mwenyewe atengeneza kosa.
Eh.
huko kama mi ni mwalimu tena niende nimribie kazi huko.
Unamharibu na ni usiku.
Unamharibia kwa nini?
Kwani unafanya maneno msana ama anakuja fanya anafanyanga wasichana shuleni
Yeye ananiambia nyumba ambayo amepewa huko ni ya kulala ya walimu.
Ya kuleta wanafunzi.
Walimu peke yake.
Na kama ni ya walimu peke yake.
Walimu kwa hivyo hata kwa walimu bado wanafanyianga walimu hivyo.
Sasa siwezi elewa chenye naendelea shule huko kwa sababu mimi niko hapa kwa nyumba hapa.
Hata alikudanganya.
Sasa wewe alikuona hivi akaona wewe ni mjinga, anafaa kukudanganya.
Unaona hiyo nyumba yake haikuangi ndani ya shule, inakuanga nje ya shule.
Hiyo nyumba yake haikuangi ndani ya shule.
Mimi si mjinga kwa sababu sijafanya hii aibu. Yeye ndiye amefanya hii aibu. Amesaribu kazi, amesafanya ujinga yote.
Juu hata ukiuliza nyumba, unaona ukiuliza nyumba yake pahali iko, huwezi peana.
Kwa shule yangu tena mimi.
Wewe huwezi onyeshana nyumba yake pahali iko juu jui. Juu endangi ulipata mimba wewe ukasema wacha ni relax.
Mimi atakuwa anakuja na
Wacha nipumzike juu nimeshapata mimba sasa ningojee siku za kuzaa.
Mimi alinioa kama nimeshamaliza shule, siendi shule, hakunipata kwa shule.
Oh, alikuwa ukiwa fajo, si ndio?
Si kwa choo. Amenipata tu kama niko kwa nyumba yetu.
Haujanielewa?
Si kwa choo.
Amekuolewa kama Alikuoa kama hujawahi lala na mwanaume mwingine.
Kulala na mwanaume mwingine. Naweza kuwa na mimi na kuwa na boyfriend kuko kwetu, lakini si ati amenipata kwa shule.
Wewe sasa. Kwa hivyo hata wewe ulikuwa umeshatembelewa na mwingine. Sasa ndio anatembea kwingine.
Hapana, hapana, hapana.
Wako wameoana.
Nasema
Tumeoleka, yani amenioa mimi ni bibi yake. Akuchukua misule, yani
Alikuchukua wakati ulimaliza shule.
Si ati amenioa nikikuwa kama Sheila shule, hapana.
Ndio maana sasa unamtetea toke nje juu sasa Sheila yeye juu hajamaliza shule.
Unajua vitendo mwenye David amefanya hivi, si ati anaweza niletea maneno mingi ya madharau, kwa sababu yeye ndiye ameleta hizo zote. Hiyo tu ni heshima tu na kuomba Mama Sheila, sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu.
Tena kwambie bibi ya David. Unaona wanaume kuenda kuhanya hanya nje. Sisi wanawake saa zingine huwa tunachangia.
Hapana. Huwezi changia bwana yako.
Saa zingine huwa tunachangia. Saa zingine sisi wanawake huwa tunachangia. Juu bwanako akienda kuguza wewe unamwangalilishia matako na huku na huku utaki akuguze.
Hapana.
Ama unamgonga na hapa.
Hapana.
Niondokee. Unamwambia kuondokea, anakuondokea akienda wapi?
Ningemgonga, ningemgonga ningezaa watoto wawili hiyo.
Hapo unamaliza miezi 3 kama hujaenda hata kumuona.
Ningezaa. Ningemaliza hao watoto ningezaa aje?
Na kwani ameachana na miaka ngapi ngapi hao watoto?
Mtoto ya kwanza kuna miaka 3. Huyu mtoto ya pili ni ya miaka miezi 6 tu.
Oh, una sasa kama sasa kama kaka inzi. Eh? Unapanda panda tu ufanye unapanda panda wasichana wenyewe. Unaona sasa hiyo haifai.
In short umefikia wapi? Sababu tunaongea na sijaona tukiwa na conclusion. What can we do?
Mimi nilikuwa naomba kama mama msichana tuweze kusikilizana tuone vile naweza pata hiyo David, kwa sababu maneno Wamekataa.
wamekataa. Sasa
Ati akae huko ndani.
Okay.
Sasa
Mama unasemaje wewe? Uamuzi wako wa mwisho.
Unajua huyu bwanake hayuko saa hii. Na sasa yeye ndio mwenye makosa. Eh? Sijui kama tutaenda kwanza, hata sijui kama tutaenda huko sel tuongelee hiyo kitu tukiwa sasa hapo mpaka serikali ndio ajiongee hata yeye mwenyewe. Juu tayari ameshatenda na ameshakosa. Tutafutane na yeye ama aachiliwe kwanza ndio akuje tuongee kitu, arudi ndani bibi yake akijua kabisa amefungwa. Ndio hiyo kitendo.
Hivyo ndio iko, si ndio?
Yes.
Yeah. Deputy Principal unasema?
Mi pangu nitaegemea na pande ya Mama Sheila venye amesema, ndio tujue ni yapi sasa.
Sawa, kama tutakuwa na any additional point, I think nitasema tuta update. So whichever time you have been watching, kama kuna kitu ya comment, you can comment down there. Mimi sina lingine. Kama tutakuwa na any conversation from here, I think nita update. Ila tupatane next time. Bye bye.